Shalom, shalom, everyone. You are most welcome to our day 5 for Prayers for Tanzania. And today's prayer point is Thanksgiving. Today we are talking about the Thanksgiving. Why are we talking about the Thanksgiving? Because the Bible says, enter in his gates with thanksgiving. So siku ya leo tunaomba shukrani. Kwa nini tunaomba shukrani? Siku zote shukrani inamfanya Mungu kuhusika kwenye maisha yetu. Shukrani inamfanya Mungu kuhusika kwenye nchi yetu. So the more you thank God, the more God gets involved himself in whatsoever that you are doing. Thanksgiving is like a food to God. Thanksgiving is the only thing that we are able to offer to God. Tunamrudishia utukufu. Ndio maana nimesema if there is something that I cannot share with humankind, is the glory. I can never share my glory with anyone. So thanksgiving, it's something very vital. It's something very important. So as we give thanksgiving tonight, it is very important to understand what does thanksgiving does in our life and in the kingdom of God. So shukrani siku zote inamfanya Mungu kuhusika. Kumbuka Daudi alikuwa ni mtu mwenye makosa mengi, ni mtu mwenye maisha ambayo yalikuwa mengine hayampendezi Mungu, but at the end of the day Mungu akasema, Daudi, we ni mboni ya jicho langu. Daudi, you are the man after my own heart beside everything. So shukrani zinamfanya Mungu kuoverlook all your mistakes. Shukrani inamfanya Mungu kuoverlook upungufu uliopo kwenye nchi yetu. So shukrani ina involve God so much in whatsoever that we are doing. So the more you thank God, the more you provoke God to involve himself in whatsoever that we are doing. That's why siku zote kabla hujaenda mbele za Mungu ni lazima utangulize shukrani. Shukrani ni kitu ambacho kinamplease Mungu because the Bible says in Hebrews chapter number 11 verse 6, it is impossible to please God without faith. So what is faith? When you look in chapter 1, faith is the substance, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So imagining that it is there. We worship God by faith. We believe in God by faith. When you pray, you believe that my prayers has been answered by what? By faith. So imani ni kitu ambacho kinampendezesha nani? Kinampendezesha Mungu. So kama imani inampendezesha Mungu, maana yake tunaamini kwamba Mungu tayari umeshafanya jambo fulani in our country. So we thank God in advance. So when you thank God in advance, maana yake now you are provoking God to do, hata kama hicho kitu bado hakijafanyika, hata kama hicho kitu bado hakijaonekana. But when you thank God in advance, which means God will now be involved. It's like you are making God guilty. Are you getting what I'm telling you? You are thanking God for something that is not there. So you are pleasing Him through your faith in thanksgiving. That's why I say, enter in the gods in His gates with thanksgiving in Psalms 100. Are you getting what I'm telling you? So it is very important kuwa na shukrani. Moyo wa shukrani ni kitu muhimu sana. Moyo wa shukrani ni kitu ambacho kinaleta majibu kwetu sisi. So you can receive answers just because of thanksgiving. Some people, they don't know how to pray, but they know how to appreciate God and they receive more, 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 more and more. Why? Because of thanksgiving. When you thank God, you are inviting Him to do more in your life. Same applies to our normal daily life. When you give someone a gift, the way they will react to that gift, it will determine can you do more or that is the last gift. So unapotoa zawadi, atakavyojibu, mwitikio wa ile zawadi uliotoa ndo kitaonyesha kwamba should I give this person more gifts au niishie hapa. Ndo kitakachoonyesha kwamba je, nimpe zaidi au niishie hapa. Ni ule mwitikio uliouonyesha pale unapopokea kitu. So every time thanksgiving, it's more important. Kuna watu wengine wanapewa sio kwa sababu wanastahili, lakini wanajua namna ya kupokea baraka, wanajua namna ya kuembrace, wanajua namna ya kuclaim the blessing. So you find that you just love to give that person because of the fresh heart, because of the thanksgiving heart. So unakuta unapenda tu kumpa mtu fulani kwa sababu ya namna anavyokushukuru. So namna anavyoshukuru kile kitu, it makes you do more. Are you get what I'm telling you? So it's same applies to God. So usiku wa leo, siku ya mwisho, tunaenda kuomba shukrani kwa Mungu. Tunamwambia Mungu, asante kwa nchi yangu, Asante kwa maisha yangu, asante kwa kila kitu ulichofanya in my life, in my country, and asante kwa maombi yote niliyoomba, because I believe Mungu umejibu na najua Mungu you do more, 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 more and more. So thank you Jesus for that blessing. Amen. So see you tonight. May God bless you. Shalom. I love you all.